Let's continue with the message, Overcoming the Spirit of Rejection. Katika jina la Yesu Kristo ili tumalizie in Jesus name. Tusome katika the book of Luke chapter 9 from verse 51. Luke 9 from verse 51. Luka 9 51 kuendelea, Bible inasema, as the time approached for him to be taken up to heaven, Jesus resolutely set out for Jerusalem. And he sent messengers on ahead who went into a Samaritan village to get things ready for him. But the people there did not welcome him because he was heading for Jerusalem. When the disciples James and John saw this, they asked, Lord, do you want us to call fire down from heaven and destroy them? But Jesus turned and rebuked them. Then he and his disciples went to another village. As they were walking along the road, a man said to him, I follow you wherever you go. Jesus replied, Foxes have dens and birds have nests, but the Son of Man has no place to lay his head. Mungu na alibariki neno lake. Nao Yesu Kristo tunajua ya kwamba alikuwa hapa ulimwenguni na akafanya kazi ya kuhubiri, kuponya watu for 3.5 years. Na wakati ulifika ili aweze kwenda Jerusalem on the mission ya kwenda kuangikwa msalabani ili afe kwa ajili ya dhambi zetu. And the Bible says alitamani sana ale na anywe together with his disciples, ile tunaita the Last Supper. And the Bible says his face was set for Jerusalem. Lakini akapatia a privilege a city called Sychar in Samaria, in the land of the Samaritans. Tunajua Wasamaria walikuwa half Jews and half Greeks. Ni watu ambao walikuwa wamechanganyika damu ya Kiyahudi na hawakuwa na utangamano mzuri na Wayahudi. They could not eat together. So Wayahudi waliwachukia. But see, Jesus, Bible inasema alitamani aingie katika ule mji, a prepare place ama awe na place prepared ambapo wanaweza kula pamoja the Last Supper together with the disciples. Lakini watu wa kule wakamkataa, and they told disciples of Jesus, hatutaki huyo mtu huku. Na Bible inasema when James and John, the sons of Zebedee, na Yesu Kristo alikuwa amewaita sons of thunder. Hawa ni watu ambao walikuwa wanasikia ya kwamba wako na moto, wangechoma kila kitu ambacho kinawaoppose. They wanted to ask for fire from heaven ichome hawa watu ambao wamekataa Yesu Kristo, wamekataa kumpokea Yesu Kristo kwa kijiji chao. Yesu Kristo aliwageukia, and the Bible says he rebuked them. Yesu akawageukia, akawakemea, akawaambia nyinyi hamjui mko katika roho gani, kwa sababu they quoted vile ambavyo Elijah alifanya. Kuna wakati Elijah aliitisha moto kutoka mbinguni na akachoma a bird of a army, two groups of army or soldiers, 50 and 50. That is a total of 100. Na Elijah was this man ambaye always could breathe fire. Lakini Yesu Kristo akawaambia wanafunzi wake, sikiza, I am not Elijah and I am not in the spirit of Elijah. I am not of that spirit ya kuitisha moto. And I want to speak to somebody. Kuna watu when they go through rejection, when they go through some stuff, kazi yao ni kutaka kuitisha moto na kuthreaten wale wanao Wasukuma ama wale wanao wa reject. And I want to say this like Jesus, we are not of the spirit of Elijah. We are of the spirit of Jesus Christ, ambaye Bible inasema alikuja kuokoa ulimwengu. He did not come to condemn or to destroy the lives of people. Hivyo ndivyo Yesu Kristo anasema. He came to rescue and to redeem people. So wakati ambapo unapitia hali ngumu za kukataliwa, don't ask for fire. This is not a matter of fire for fire. It is a matter of why is this happening? Am I supposed to be here? Na Bible inasema ya kwamba Yesu Kristo akachukua wanafunzi wake akawaambia, let us go to the next village. So kuna watu wanaweza kuwa ya kwamba hawatakubali ujumbe wako. You may be sent to them, lakini hawatakukubali. They will reject you. Move along and go to the next city. Yesu Kristo alitumia hii mbinu. Nilikuwa nimeongea hapo awali nikasema ya kwamba shifting is not demonic na si ujinga. Sometimes relocating, kuondokea wale watu ambao wamekukataa, because watakujaje kujua ulikuwa wa dhamana? It is by kitu kinaitwa absence. Unaondoka, wanakukosa. The moment you create that space of absence, kuna vile tu watasema ya kwamba I think we missed that guy. I think he was of importance. I think huyo mama alikuwa sawa. They will start missing you. Lakini ukikaa pale, they will continue fighting. They will continue throwing stones at you, speaking ill of you. Ukisikia, the best thing you can do, walk away. Jesus alitumia this principle of walking away, kuondokea that toxic environment, kuondokea that job ambayo unaona ya kwamba it is almost costing you your lifestyle, your life, it almost costing you your family. Haupati hata nafasi ya familia yako, haupati hata nafasi ya Mungu. Ile siku ambayo unastahili kwenda kumtafuta Mungu, unanyimwa nafasi kabisa, and they know that you are a man and a woman of God. You are born again. Lakini wanaungana wanasema ya kwamba hakuna off ya Sunday. Na kuna wale wanapewa hata hawana haja na hiyo Sunday, lakini wanapewa wale ambao hawamwamini Mungu. Wewe unanyimwa. Sometimes it is good to ask God, am I in the right place? If God tells you you are in the wrong place, usikawie hata kidogo. Chukua virago vyako, move, because God has opened a door for you in the next village. Bwana Yesu asifiwe. And I believe I'm speaking to somebody. Umelia sana, lakini ulikatalia pale pale. Ni kama mtoto ambaye anataka kuachishwa kunyonya nyonyo. Amefikisha umri wa kuacha nyonyo, lakini anataka kukatalia pale. Akinyimwa analilia pale, ana throw tantrums, anakataa chakula za kawaida. Wale wa mama wa kitambo, sijui wa siku hizi vile mnafanya, ulikuwa ya kwamba unaachwa hapo ukilia, unagaragara pale, ukichoka unaacha kulia, unaamuka, unachukua chakula, unatwanga. Hakuna nyonyo tena, na unaambiwa sasa umekomaa, umemea meno ya kukula githeri kama kwetu. Ni umeretie magego ma kuria githeri, sasa umekomaa, tandika githeri, hata ukilia huwezi pewa hiyo nyonyo. Ama umekomaa komaa, unataka ile chakula soft ya mtoto, Cerelac, kitoweo ya waru na mandizi ambayo imesiagwa. Unaambiwa sasa wewe rika yako si ya hii chakula. Ilikuwa tamu, unaililia, unataka ukae pale kwa sababu unajua ya kwamba hii ni tamu na haina kazi nyingi ya kusiaga na kutafuna. Lakini mzazi anaiondoa, anakuwekea chakula ngumu hapo. Na that is how God sometimes anakubali tupitie ili tuwe wangumu kiroho.
Unapigwa, unasukumwa, unatiwa majeraha ili uondoke. Jesus aliwaambia wanafunzi wake tuondoke. Hakuna haja ya kuitisha moto hapa, hakuna haja ya revenge. Kile kinaningojea ni kikubwa kuliko kile na wamekataa. I am heading to Jerusalem because the Bible says his face was set to Jerusalem. Kwa hivyo Yesu alijua ya kwamba mimi destiny yangu si hapa. My destination is Jerusalem. Na nikifika kule they will reject me na wataniangika msalabani. Then nitakuwa nimeaccomplish the goal ya Mungu aliyenituma. And this is what I want to say. It may be hawa watu wanaokureject, they are pushing you to your next level. They are pushing you to the level of significance. Maybe you have been there in that level of survival, that level of sympathy seeking. Na Mungu anataka uondoke kwa that survival, uondoke kwa hiyo sympathy seeking level, uende now to a level of significance, a level of fruitfulness. Lakini wewe umekatalia pale. Kwa hivyo Mungu atahakikisha kwamba you are rejected ili you move. Kwa hivyo rejection sio lazima iwe imekuja just kwa sababu kuna roho ya shetani. Wakati mwingine Mungu anafurahia ku create a situation ili itusukume to the next level. And that is my prayer today. Kama uko mahala ambapo umekatalia, move along now. Go to the next level in the name of Jesus. Na Yesu Kristo akawaambia wanafunzi, let us go. Na naongea na mtu katika jina la Yesu Kristo, it is time to go. Mwaka huu sikuamilia hapo. Ndisema ukikataa kuondoka, you might die prematurely. Kuna watu kwa sababu ya kukataa kuondoka, they died. Wengine walikosana na Mungu, like King Saul. Tuliongea mambo ya David. Alikuwa amekataliwa, King Saul alikataliwa na Mungu kwa sababu wakati Mungu anamtaka afanye kitu fulani, yeye alikataa. Na Mungu akamwambia, because you have rejected my advice, I have also rejected you as king over my people. Umekataa kutimiza maagizo yangu. Akakataliwa. Na Bible inasema roho wa Mungu akaondoka juu ya Saul and an evil spirit came. So wakati ambapo Mungu anakusukuma uondoke from that toxic area or from that area ambayo anaona ya kwamba you are not fulfilling his purpose, jua ya kwamba usipoondoka moto utaongezeka and you might end up being rejected by God. So this is my prayer. Move when God says move. Don't just move, lakini move when God says move. Tuliona mambo ya Lot. Sodom imefanya dhambi, imefikia kiwango cha kwamba Mungu anasema nateremka kwenda kujiangalia mwenyewe. And Lot is there, a man of God affiliated to Abraham, lakini amekatalia huko, anaona kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Bible inasema, I think in the book of Jude, alikuwa vexed katika moyo wake na mambo aliyokuwa anaona. Yaani anasikia uchungu na dhihaka ndani ya moyo wake, lakini he could not move. Do you know what helped Lot? Angekufia huko Sodom and Gomorrah. It was the intercession of Abraham ambayo ilisaidia Lot. Akaokolewa na malaika kule, akaachwa katika kijiji kanaitwa Zoar. So it might be you are in the wrong place. Mahali ambapo uko wale watu wanakukataa kwa sababu wewe si wao. Uko na mbegu ya kiungu lakini unataka kukaa na walevi, unataka kukaa na makahaba. Uko katika biashara ambayo ni ya mihadarati na wewe ni wa ufalme. Unakunywa pombe na Mungu anakuita, wachana na pombe, okoka, kuja unitumikie. Wewe ni mchungaji, uko kwa biashara na uko wakati hata hauna wa Mungu wa kutafuta Mungu na kumuuliza direction ya maisha yako. Uko kwa politics na hujaitiwa hiyo.
Mungu anataka uwe na wakati wa kusoma neno, patia watu ujumbe wa Mungu. Wengine ni manabii, lakini unataka umejiweka kanisa ambalo hakuna hata roho wa Mungu. Roho hatembei na anakataliwa huko completely. Hata wanasema hatutaki kusikia roho wakiongea huko. And you are still there. Na unajua ni kufa unakufa. It is time to shift. Uliza Mungu direction. Where do you want me to be? Bwana Yesu asifiwe. Wengine umejiingiza kwa kanisa za diviners na Mungu alikuitia ukweli. Unaenda pale unaanza kufunga funga mavitambaa kwa kichwa na kuingiwa na mapepo, unafuja hata ndoa yako, na unajua hivyo si mapenzi ya Mungu hata ndoa kufujika, na unajiita nabii hapo, unaitwa sijui dugata hapo, na unajua ya kwamba ni uongo mnatumia kudanganya watu, kwa sababu unapewa kakitu pale, unaendelea kukaa pale na uongo, and you know the truth. Ondoka katika jina la Yesu Kristo, go to the right place na utaona Mungu akitenda. Take the right step in Jesus name. Naamini ya kwamba ujumbe huu umekuongelesha tangu tulipoanza the spirit of rejection. Tumeangalia the spirit na tumeangalia how to overcome it. Shalom, God bless you. Naamini ya kwamba Mungu amenena na moyo wako. Tutaendelea na jumbe na ujumbe zingine, na kwa sasa I will request you usubscribe to my YouTube channel at Pastor P Chege, PST P Chege. Pastor sio yote ni PST P Chege at Peter Muiruri 2025. Hashtag ni at Peter Muiruri 2025. Ukienda kwa Facebook uangalie Peter Muiruri utaniona pale. TikTok utanipata pale. Follow me na Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. May we pray. Father, in Jesus' name, I have spoken your will, and I know there are people, oh God, watching me ambao wamekuwa wakipitia rejection and they don't know what to do. Father, by your Spirit, you have given me the direction to give to your people. Some need to be silent, others need to shift, others need a covering from a man or a woman of God. Others, O Jehovah Father, just need you to intervene and fight their battles, O God. Whatever case, O God, and whatever way you want, O Jehovah Father, them to act, help your people. And Father, restore favor in the name of Jesus. Let your people find favor in the name of Jesus. How I bless your people, I raise my hands and bless your people. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Shalom. God bless you. God bless you. In Jesus' name. Amen. Bye for now. Amen. God bless you.